Ninyi maskari au wagambo?
Na nimewapongeza, mnafanya kazi nzuri sana.
Hauna mada nyingine ya kuongea mpaka uniongelee mtoto wa kike.
Ila nitakuachia yule mwanamke nikimtia ujauzito.
Jie, unyama mwingi au sio? Hatari juu hatari. Kazi yangu ya ugambo imekuwa ni changamoto. Huku mtaani nachekwa na watoto, sijui ya baridi mzuri ipi ya joto. Naishi kwa kujituma ili nizifikie ndoto. Nyumbani napoishi yani zalau kibao, tasikia yule mgambo kama natumia za kwa uso umejaa ghadhabu, yani masila kibao, natama miongoni mwao na zabe japo vibao. Ugambo ni changamoto kweli. Watu tunaumia, tunateseka na haionekani thamani ya kazi yetu. Na dharau yangu imejengwa tangu enzi na enzi, hakuna wa kuifuta, siku zote onekana mshenzi. Huku mtaani kwetu naitwaga mgambo kibwenzi, eti mumemwona mgambo anateswa nina mapenzi. Kisa ugambo wangu nakosa haki ya kupenda, kutokumiza moyo na kuhesabu kalenda.
Habari zenu. Naona umetoka kwa mkuu ndani, si ndio? Hongereni sana. Mnafanya kazi vizuri. Ila tambua wewe mgambo tu. Mimi ni askari ambaye nimeajiriwa. Na yule mwanamke achana naye, tafuta pesa. Ila nitakuachia yule mwanamke nikimtia ujauzito.
Mteta Flavor. Yogo.
Tebo Maker Beats.
Ngoja nikwambie, kwenye mapenzi hakuna shilingi, mapenzi yako moyoni. Hata kama hujue we unamwaga shilingi, anayependwa ni seremani. Vaa utupie, nenda jimu, kimbia jogingi, anachotazama mfukoni. Mapenzi libue, leo najikuta mjini, kesho hauna tamboni. Mapenzi, mapenzi, oh.
Wasomo. Mtoto anajua kuimba nyimbo za mapenzi yule.
Utupie, nenda jimu, kimbia jogingi, anachotazama mfukoni.
Ndio maana mara nyingi nilikuwa kule na kutoroka. Ukiniona kimya tu sipo kule na kuja hapa.
Mapenzi libue,
Kusikiliza mtoto yule.
Mimi na maana siku zote zile unanikimbiaga unakujaga hapo.
Yaani bila shaka basi mimi nakujaga hapa.
Mapenzi, mapenzi, oh mapenzi, oh. Unaweza ukapenda na ukapenda kweli. Mapenzi, mapenzi, oh mapenzi, yeah. Unaweza ukatenda na ukatendwa kweli. Moyo unampenda ye, kumbe ni kocha, najikuta unalia. Anayekupenda yuko na mwingine, akila bata akifurahia. Ah, dawa ya mapenzi ni moyo wako. Ah, dawa ya mapenzi ni moyo wako. Leo umetendwa, dawa ya mapenzi ni moyo wako. Kesho umependwa, dawa ya mapenzi ni moyo wako. Mteta Flavor.
Wasomo. Wasomo. Kwani vipi?
Nadhani tena kukaa hapo umeshakaa. Oh, nahitaji tuondoke.
Sasa muda kukaa hapo umesha vipi? Mtoto hajamaliza wala vinywaji hatujamaliza.
Kisa mapenzi we, yani zumo kitanzi kitanzi, ya nini ujiue? Usiamini unapenda kupendiwe, yani ana wengi ana wengi, Ya nini ujisumbue? Yani nitakuoa nitakuweka ndani, achana naye. Anataka pesa, pesa hana, achana naye. Anasema usidange, huduma uioni, achana naye.
Wasomo.
Vurugu mbwembwe, ana kitu kitandani, achana naye.
Wasomo. Sasa vipi bana wewe? Yaani kule vitu hatujamaliza tu wewe kubuka kutaka kuondoka.
Sikiliza, kama vipi wewe nenda kwako na mimi naenda kwangu. Tutaonana baadaye bwana.
Ukatendwa na ukatendwa kweli. Mapenzi, mapenzi, oh mapenzi yeah. Unaweza ukatendwa na ukatendwa kweli. Moyo unampenda ye, kumbe ni kocha, najikuta unalia. Anayekupenda yuko na mwingine, akila bata akifurahia. Ah, dawa ya mapenzi ni moyo wako. Ah, dawa ya mapenzi ni moyo wako. Leo umetendwa, dawa ya mapenzi ni moyo wako. Kesho umependwa, dawa ya mapenzi ni moyo wako.
African music.
Anusu. Ulimuona mwanangu Samia?
Hiyo ndo salamu au unachojua kuuliza tuna sio ustaarabu kwa wengine?
Sana si ndio ujibu, mbona vitu vidogo tu, si ndio ujibu tu, iko wapi mwanangu?
Kama huja kusalimia si ndio kujibu swali lako.
Haya sawa. Habari yako?
Kumbe unajua kusalimia vizuri tu. Mwanao Samia wamemchukua ambao wanaijua kulea. Limekuja gari huko Chobi, wamembeba wameondoka naye wenye pesa. So wewe pesa huna. Utaishia hivyo hivyo.
Yangu ya ugambo imekuwa ni changamoto, huku mtaani nachekwa hadi na watoto. Sijui ya baridi mzuri ipi ya joto, naishi kwa kujituma ili nizifikie ndoto. Nyumbani napoishi yani zalao kibao, tasikia huyu mgambo kama natumia za kwa uso umejaa gazabu, yani masila kibao. Natamani miongoni mwao nazabe japo vibao. Nazaro yangu imejengwa tangu enzi na enzi, hakuna wa kuifuta siku zote onekana mshenzi.
Mwanangu ndo kama hivyo. Sema mwanangu nilipata shida kishenzi jela, yani mpaka nimeamua kutunga nyimbo yani.
Maisha ya jela mwenzako nimeteseka, nimepata shida ndani ya jela, lakini moyoni mwangu nimekuweka.
Yeah. Yeah.
Sijui lini mami mimi nitakufikia we, sitambui mwaka gani nitatoka,
Ah, wanajua kama kakiseka.
sijui mwaka gani baby nimeteseka, na sijui lini mimi mwenzako nitatoka na wewe.
Wewe ah. Oa vipi?
Kwani vipi bana wewe?
Unamkumbuka huyu? Sina uhakika huyu.
Kwani mimi nimefanya nini?
Huyu si yule mgambo wa siku ile alituvamia pale kwenye kamara, alimchukua huyu na yule alikuja na yule mgambo mwenzake huyu. Ah! Wewe bora unajua nakukumbuka wewe. Unajua huyu nishamjua huyu. Wewe ndio unanipeleka mimi maisha mabovu wewe.
Unajua mnagombana mnapiga chombo cha dola hapa.
Tulia kwanza. Unakumbuka wewe? Wewe si unanijua
Lakini mnajua
chombo cha dola nani?
mimi siwaogopi nyinyi.
Kwani ndugu yangu, one day time mimi nitakushika tu hapo utajua ni mimi maisha jana nimeteseka sana kwa ajili yako mshamba wewe.
Yaani nyinyi mimi nikiamua na wavuruga wote, lakini aje mmoja mmoja.
Wewe, yaani walifanya wewe pilipili hoho wewe ngoja tutakukamata tu mwanangu wewe.
Nyinyi wote mimi hamna hata mmoja ninayemuogopa.
Unajua na wewe nunda au sio? Baridi. Yaani wewe mimi ndio kanisababisha maisha yani kule jela nimepata shida kishenzi yule mshamba. Yeah. Ila mwanangu nini? Sio kesi. Maswala ataisha hapa au sio? Kila kitu kitakuwa sawa.
Kupita pita mtaani huku. Kukutana na wauni pale. Yule mmoja kuja kunishika hivi. Kunishika hivi ndo kutaka kurusha ngumi. Kurusha ngumi nikapanchua. Kupanchua tu kuto, yani mimi kubuka kupiga ngumi bu. Kupiga ngumi anataka kwenda chini tu nikamalizia na ngwala. Sikulizika hajafika tu chini. Kunishindia mimi na buti. Sasa kumshindia na buti kumwona tu kaanguka. Chali.
Mungu.
Yaani pale alipo hata kuwema emi wala kufanya nini, mimi kuona ntule kama amekufa, yani sijui amekufa. Lakini nitaona kama amekufa.
Kwa hiyo utakuwa umeua mume wangu?
Yaani hiyo mimi nitakuwa nimeua tu.
Mume wangu, wewe kazi yako kukamata. Wewe kazi yako kukamata. Sasa haya maamuzi unaochukua kumpiga mtu haya. Sasa kama umeua mume wangu inakuwaje?
Tatizo watoto wale mimi kubuka kuleta dharau. Wananishika vipi askari wakati wananijua mimi askari?
Sasa dharau gani? Ulikuwa unatafuta heshima. Heshima gani hiyo sasa? Haya, likishatokea la kutokea leo mimi nakaa wapi?
Ajali kazini bwana.
Naishi vipi mimi?
Sikilizeni. Nitamwaga ubongo wenu sasa hivi. Naomba mtuache.
Je, unyama mwingi au sio? Hatari juu hatari. Kazi yangu ya ugambo imekuwa ni changamoto, huku mtaani nachekwa dina watoto, sijui ya baridi mzuri ipi ya joto, naishi kwa kujituma ili nizifikie ndoto. Nyumbani napoishi